Ni asubuhi na mapema iliyojaa nuru, kila aina ya nuru. Jua ukiamka ukiwa na afya tele, ukiona kabisa jua linawaka, unashukuru Mungu kwa kuamka salama. Hii ni Nyavuni TV, tumeamka vizuri kabisa, tumeamua kuingia mitaani kuongea na mashabiki wawili watatu. Hii ni Sports Update kutokea Nyavuni TV. Ni TV pekee inakuletea habari za michezo, burudani, siasa na mambo ya mengine kibao chungu nzima unayapata hapa. Ni burudani tu. Na sasa hivi tunakupa kipindi maalum kabisa cha Sports Update. Asubuhi mapema tumekuja kwa gwiji hili, nguli tunaita hivyo, au mchambuzi anaitwa Mzee Ngenje. Ni mchambuzi kabisa, mchambuzi gwiji, ambapo mnamuona huko mitandaoni akiwa anajimwaya mwaya. Tumeamua kuja kuzungumza naye mawili matatu. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera akiwa ndugu yangu kabisa Oswald Ngenje. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi habari kaka?
Alhamdulillah, kumekucha.
Kumekucha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, Mzee Ngenje, nataka tuongee na wewe masuala mawili matatu. Siku ya jana kulikuwa na kidogo kumeingiwa na mtafaruku. Naweza akasema mtafaruku. Moja ya timu kubwa hapa nchini Tanzania, nazungumzia Young Africa, kuwa mashabiki wake kuona kwamba sintofahamu, kwa sababu sasa hivi Yanga inafanya vizuri, misimu inafanya vizuri na hawana wasiwasi na uongozi wao, lakini kumetokea katikati wao wakiwa na tafsiri kama mtu ambaye ametumwa. Wewe labda tunaanza kwa ufupi, labda wewe unamfahamu Mzee Juma Magoma?
Miongoni mwa wazee waliokuwa wana michezo
Ndio.
na timu yao, aidha michezo ya kimpira hapa Tanzania peke yake, na yeye akiwepo, akiwa akishirikiana na wenzie ndani ya Dar es Salaam Young Africa na jamii moja na kina Hamisi Kilomoni ndani ya Simba Sports, lakini tulikuwa na wazee akina Kilimali walikuwa Yanga kama kawaida.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa miongoni mwa wazee waliokuwepo kabla yetu ambao walikuwa wapiganaji majemedari wa timu, na wao walikuwepo, ima kiwanachama au kishabiki au kimapenzi, lakini alikuwepo.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa hii sintofahamu ni dhahiri shairi kwamba ni kuwashtua baadhi ya Watanzania, hasa kizazi kipya hichi kilichofikia 2024 25 tunachokwenda, lazima washtuke, kwa sababu kwamba na kwenye rekodi ya mpira kama unavyoona mwanadamu anapozaliwa anakaa, anatembea, na kwawa, mwisho anakimbia.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa vilabu vyetu vya mpira Tanzania walipotokea wao, sio sasa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Walipotokea wao mpira ridhaa.
Ndio.
Sasa hivi tulipo mpira ajira, mpira biashara, mpira pesa, mpira ni maisha.
Mpira maisha, ndio. Ya kweli.
Sasa unapoleta jambo kama hili, ni wajibu wa Watanzania lazima washtuke.
Ndio. Ndio, lazima washtuke.
Na inawezekana kabisa ukaleta sintofahamu hata wewe mwenyewe kwenye mfumo wa kimaisha yako, kwamba utajiweka kwenye mazingira magumu kutokana kwamba watu walipotoka wanaelewa kwa uweredi wa uchache, lakini walipofikia 100% asilimia 100 kwa 100, sasa tunakwenda mbele kifootball.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa katika maeneo haya, katika maeneo hili mzee wetu kidogo naweza nikasema inawezekana akajiona kwamba yuko sahihi, lakini sio sahihi na hayuko sahihi.
Ndio. Ndio. Hayuko sahihi kwa wakati huu ambao nyinyi, ambao tuseme wana Yanga wana furaha na wana focus mbele zaidi au angekuwa hata wakati uliopita angetoa huu msimamo wake ingekuwa hayuko sahihi.
Kwanza nahitaji kutoa faida moja juu ya vilabu vyetu vya mpira Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwamba tukisemea mpira Tanzania tunazungumzia sehemu kuu mbili, ambaye taasisi ya mpira ipo Simba Sports na ipo Yanga, Dar es Salaam Young Africa, kwamba hao ndio wenye ligi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata tunaposemea leo kwamba ligi NBC ipo kwenye miongoni mwa Simba na Yanga.
Ndio kabisa.
Kilabu hichi kimojawapo kikidondoka, maana yake ligi NBC sio ligi tena, bali itakopo ni vichekesho kwa watu.
Ndio. Kabisa. Kweli kweli.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu yani timu hizi ndio zimebeba nafsi, roho, wanadamu wa Tanzania asilimia 100.
Mia, ndio.
Sasa kwa nini nasema kwamba hili jambo sio sahihi kwa muda huu?
Ndio.
Kwanza watu wengi hawajaelewa tafsiri ya neno Simba na Yanga, muundo wake kwamba uko chini ya mamlaka ya serikali.
Ndio.
Na japokuwa umamlaka wa serikali kwamba mpira tunasemea hakuandamizi, yani hakuna mfungamano wa sheria na serikali, ila kuna sheria ambukizi serikali inapaswa kuingia katika maeneo yake.
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano, tunarudi kwenye tamsia ya mabadiliko ya hivi vilabu.
Ndio.
Hasa tunazungumzia Yanga ambao wao wameshaingia kwenye asilimia 45 kwenda kwenye mabadiliko.
Ndio.
Max neno asilimia 51 kwa 49. Tafsiri inatoa miongozo. Ile miongozo ipo chini ya muundo wa serikali. Maana yake na wao wana vigezo walivyochukulia. Kwa hapo mpira Ni kitu ambacho chenye miamko sana na chenye maamuzi ya hapo kwa hapo.
Ndio. Ndio.
Sasa walichokiona kwamba kama watatoa asilimia 51 kwa mwekezaji, 49 kwa wanachama, maanake wanachama hawana neno, yani hawana jipya, japokuwa wanaweza kasema kwamba tunakwenda mpira sasa upo kwa matajiri, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwamba kuna klabu kutetereka. Inapotetereka klabu, tuchukulie mfano katika Afrika yetu hii ya Afrika Mashariki ya Kati, tuchukulie Mazembe, ndio alikuwa kijogoo Afrika Mashariki ya Kati, na katika ligi ya klabu bingwa ishachukua kombe zaidi ya mara tatu, shirikisho ni zaidi ya mara 4 mara 5.
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Lakini ilivyokuja kupotea kwa utetelekwaji wa yule boss Moses Katumbi, maanake Mazembe imefanya nini?
Ndio. Ndio.
Imepotea. Sasa tuchukue kigezo kile tuikabidhi Simba leo, tumpe Mo, yani tumkabidhi Mo team sasa awe kama ndio same permanent agent.
Ndio.
Sawa?
Kabisa.
Sasa miongoni uchumi unapotetereka, tuangalie wana Simba Tanzania. Je, watakuwaje? Kanuni na sheria mwenye timu tunasema ni Mo.
Ndio, ndio.
Lakini Mo kishatetereka kwa uchumi tayari. Leo Simba iwe ina mizani hata ya Azam iwe juu, tuifananishe na Kagera, ni mahala pake kweli? Jambo hili litakuwa ni gumu. Serikali ikasema asilimia 49 wawekezaji, wanachama 51, kwa sababu wanachama ni mandate ya Watanzania wote, ndio waliotoka nayo vilabu hivi mpaka hapa vilivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Na wewe mwekezaji unakuja baada ya kuona mandate ya watu wengi, maana yake utakuja kufanya biashara na biashara yako utakuja kuipitia kwa hawa wanachama.
Kabisa kabisa. Ndio.
Ndio maana kwamba serikali ikaingilia kati. Sasa basi, tunaposema serikali imeingilia kati, na kuna maeneo serikali imetia mkono, moja kiuwekezaji, kutoa max ya namba, lakini pia taratibu ya mfumo wa kiuchaguzi, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Zamani katiba ya miaka 35 mpaka 68, maana yake wana Yanga na wana Simba walikuwa nakaa katika oling moja la kufanya uchaguzi na wanachama wake wote.
Ndio. Kabisa.
Lakini kipindi kile tofauti na sasa.
Ndio.
Kipindi kile matawi naweza kasema Tanzania mzima hayafiki 200.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna matawi zaidi ya 200 kutokana na ule ukomo wa wanachama 50 50 kila tawi. Sasa hivi Yanga wameboresha kutoka 50 mpaka 100. Kuna matawi Mombasa, sijui Zambia, mpaka Marekani, mpaka Kongo, mpaka Afrika Kusini, mpaka Malawi, Tanzania, Misri.
Malawi nilisikia. Ndio.
Sasa hebu tuulizane, kama uwanja wa Benjamin Mkapa una idadi ya watu yani watu 70,000 au 60,000, leo wana Dar es Salaam peke yake Yanga wana uwezo wa kufika 60,000 mpaka 100,000.
Ndio. Ndio, ndio.
Wa Mwanza bado, Malawi bado, Kongo bado, Misri bado, South Africa bado, na mikoani hapo bado. Tutakaa wapi kwenye mkutano wa kwenda kwenye uchaguzi? Maana yake wataalamu wakakaa wakasema kwamba sasa lazima muwe na mfumo mipya, lakini mifumo hii iendane na taswira ya katiba yenu.
Ndio, ndio.
Maana yake wakaifanyia marekebisho ya katiba ya michezo kwamba sasa baada ya kwenda mkutano mkuu wanachama wote tunakwenda na wanachama maalum wanayotokea kwenye matawi, ambao wanachama wale ni wale waliopewa big up, kwamba tunakupa mwenyekiti na makamu wako, katibu, naibu katibu, pengine mjumbe wa mkutano mkuu pamoja na mweka hazina, nyinyi mtakuwa wawakilishi wa mkutano mkuu wa klabu.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Sasa eneo hili nalo pia kama itachukua nchi nzima, maana yake pale huwezi kuwaweka pale, si ndio?
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio kabisa.
Sasa basi, kama fallback za mpira, wataalamu wa mpira na serikali waliliona hili kwamba utakuja kuleta mandate ya watu, utawaweka wapi kwa mujibu wa katiba ya asili?
Ndio. Ndio.
Maana yake kwamba wameoboresha ili mradi mawazo yenu wabebe watu watano wayapeleke kwenye mkutano mkuu yakafanyiwe kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata leo hii tunaposema kwamba tunamchagua Mama Samia, kwani Watanzania wote wanamchagua?
Hapana.
Wapo wengine ambao kwani hawana haki, lakini kwamba haki zao kuto kuwepo, kuto kufikisha kukiri kwa mahitaji, maana yake hujafika umri wa miaka 18, lakini miaka 15, 16, 17 ana akili timamu, na yeye anajua kabisa kwamba huyu na huyu, huyu ana muhimu, lakini hana mamlaka kupiga kutokana na quality zake hazijafikia.
Ndio. Kabisa. Ndio Ndio. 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 Ndio.
Maana yake hata na sisi ndani ya vilabu vyetu vya Simba na Yanga lazima tukae kwenye quality, kwamba tunapokwenda umma mzima wa Tanzania tuna uwanja wa kukaa umma mzima kwenda kufanya shughuli za kimikutano mikuu ya Yanga.
Hajafika. Ndio. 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 Ndio.
Maana yake kwamba miongoni mwa hawa wazee walipokuja kutereza, afu cha ajabu hii kesi na miaka kama 3 au 4 iliyopita nyuma.
Ndio. La.
Kwa mujibu wa kesi hii alitakiwa mhusika mkuu Mshindo Msolla kabla neno rais Tulikuwa na mwenyekiti wa klabu, si ndio?
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Maana yake kwamba uwepo wa mwenyekiti wa klabu na hii kesi toka 2023 mwezi wa 8, 23 22 mwezi wa 8, sijui umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na toka ilivyokuja kupatikana kwa hukumu hii sasa hivi ina mwaka mmoja karibu na miezi 6, sijui umeelewa?
Ndio. Ndio.
Imekaliwa, lakini mpeleka mashtaka na wenzie wakikiri wenyewe kwamba wao wanachokikusudia ni kuongea na Hersi Engineer.
Ndio.
Swali, Hersi Engineer amepatikana miaka miwili.
Ndio. Na hapo hapo mzee Ngenje, yaani hapo ndo, yaani umekuja sehemu nzuri kabisa, kwa sababu tunataka tuliweke sawa. Baadhi ya Watanzania inawezekana ikawa hawajui aliyeshtakiwa ni Hersi, walioshtakiwa ni wadhamini, walioshtakiwa ni nani. Ngenje, wewe ni mtu ambaye ni mchambuzi, unafuatilia sana haya mambo, hasa masuala ya mpira, masuala ya haki, masuala ya sheria na masuala mengine. Hapo labda utunyoshe vizuri kwa faida ya watu ambao wanatutazama na ambao hawajasikia labda nani kashtakiwa. Wengine hawajui, wanajua kashtakiwa Hersi, wakati Hersi ndo anatupa furaha, wakati Hersi ndo baadhi ya mashabiki ndo wanasema hivyo. Wewe kwa upande wako unawaambiaje baadhi ya Watanzania ambao wanahisi kwamba Hersi ndo kashtakiwa?
Kwa mujibu wa haya mashtaka, Hersi hayamuhusu Hersi Engineer, lakini litamuhusu endapo litakaa kwenye vision za kisheria. Alimuhusu kwamba upatikanaji wa Hersi Engineer yuko nje kwa mwongozo na hii kesi, lakini litamuhusu kwamba kabla ya kupatikana Hersi Engineer hii kesi ilianza kufuruziwa. Maana yake, kwa nini nasema kwamba linamuhusu? Yupo ndio kiongozi na ndio rais wa klabu, na ile kesi inapohukumiwa kuonekana kwamba baraza la wadhamini, yani bodi ya wadhamini la Yanga sio hii, sio bodi hii ambayo inayoongozwa chini ya Mkuchika, bodi ya awali toka mwaka 1968, sijui umeelewa. Wakati huo Mkuchika yupo ndani ya Yanga, lakini hajaingia katika bodi la wadhamini, sijui umeelewa. Lakini Mama Karume yupo katika bodi hiyo, lakini wachache wamefanywa pembuzi, wengine wapo, wengine ndio anayejua hii ndio baraza lake la wadhamini kupitia bodi ya Yanga. Lakini kibaya zaidi kwamba taratibu za kutokea pale mpaka kuja kwa bodi hii ambayo inaongozwa chini ya Mkuchika na kuja kupatikana kwa rais engineer, si ndio? Maana yake hapa kuna vipengele viwili. Kuna cha kwanza, bodi ya awali inakuja kupatikana mfumo wa mabadiliko, kupatikana bodi hii ya Mkuchika na kuja kupatikana rais wa klabu. Sijui umeelewa? Mchakato huu wote huu kutoka bodi hii kuingia bodi hii, serikali inatambua vilivyo sana. Maana yake uhitaji wa mabadiliko ya timu au uhitaji wa mabadiliko ya michezo Tanzania chini ya TFF. Na kama itakubalika kesi hii kuonekana kwamba ina mashiko, maana yake TFF, BMT, baraza la bodi hili chini ya kina Mkuchika hawana maana wote. Yaani tukiwachukulia hawa wote nikiwataja, maana yake hawa wote watakuwa hawana mandate ya uelewa. Lazima tuliongelee jambo hili kwa sababu BMT ni chombo kinachoongoza michezo Tanzania. TFF ndiyo chombo kinachosimamia michezo. Lakini na baraza la bodi la wadhamini lililopita au ili la kina Mkuchika, maana yake nao pia uweledi wao ni mdogo wa kuelewa. Endapo kesi hii itaenda kulimufu na itaenda kuproof ikaonekana kwamba yenye mashiko, akapewa nafasi ya kwamba yeye sasa huyu mzee wetu huyu aliyokwenda kufungua mashtaka haya ambaye kwangu mimi nasema hayana macho wala masikio, kupitia michezo hayana macho haya wala masikio. Lakini pia yeye mwenyewe akaanza kudauti kwamba mimi nashangaa nani ameibua hoja hii, nani ameibua wakati ndio umekwenda mahakamani na wewe mpaka unapewa hukumu unakaa umekalia zaidi ya mwaka mmoja na kitu. Sasa unashangaa nini? Na kama ulienda mahakamani kwa maslahi gani? Leo hii anakuja kuibuka, anakuja kushangaa kwa maslahi gani?
Sasa
Maana yake kwamba eneo hili ni eneo la kuleteana michezo ndani ya, yani kuleta masiala ndani ya michezo tansia ambayo inayoshikiliwa na serikali. Kwa maana hiyo jambo hili sio jambo la kulichekea na sio jambo la kulifanyia masiala. Kama tunahitaji wa Tanzania tutoke kimipira, tufanane na wenzetu wa Misri, tufanane na Uganda na wa Kongo, ambaye mataifa leo tuzidi sisi kimpira. Lazima tusimame kufuata taratibu za kimipira na tuheshimu mamlaka ambazo zinazotuongoza BMT, TFF na hivi vilabu vyetu. Baraza la wadhamini lazima tuliheshimu tunapolipa baraka la ridhaa ya kuongoza. Sijui umeelewa. Kanuni na mwongozo kupitia ada zao kwa mujibu wa kadi ya wanachama, ada yao walikuwa wanalipa shilingi 50 kila mwezi. Maana yake mwaka mzima ni shilingi 600. Leo mwaka wamesimama 24,000.
Ndio.
Sasa hebu tuangalie analogi ya kuendea mpira, na mpira ajira, mpira pesa, na wanachama ndio wanaojidhamini wa kuweza kuwasajili wachezaji.
Ndio.
Mimi nina uthubutu wa kusema usajili wa chama, usajili wa Aziz Ki ni ada za wanayanga walizochangia shilingi 4,000 walizolipia, ndio usajili wa wale pale.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Hakuna mtu aliyosajili wale.
Ndio. Sasa Mzee Ngenje, hapo hapo tukienda kwenye athari, wewe kama mchambuzi kwa timu zote mbili, kwa sababu kuna timu moja ina faida ya kwa sababu nimesikia wakizungumza ubaya ubwela, ubaya ubwela, Wazaramo hao ndugu zangu kabisa, kwamba ubaya ubwela maana yake ubaya umekurudia, au wenyewe watajua kunitafsiria. Lakini hiyo ni faida ya upande wa pili kwamba utani umerudi tena, na faida ya athari ya upande wa Yanga sasa kuelekea katika mechi ya siku ya Jumamosi tarehe 20. Unaona kuna athari yoyote itapatikana kutokana na sintofahamu ya hizi siku mbili, kila mtu amepandwa na jaziba hili swala? Kwa sababu wana mechi tarehe 20, wana mtanange mkubwa kule South Africa, wamealikwa, kumbuko hivyo.
Hapana. Hilo nalifahamu, lakini turudi katika taifa letu kutafuta neno athari ndani ya klabu Yanga kwa hili jambo lililokuja kuibuka, swala la kesi Yanga kushtakiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwamba kwanza mimi niseme athari yake sidhani kama itakuwa athari, kwa sababu kwamba Yanga ina mikondo karibuni minne.
Ndio. Ndio.
Mpaka uifikie hiyo Yanga kuipelekea athari, maana yake uruke maeneo manne.
Ndio.
Uruke baraza la dhamini, uende technical bench, uende kwenye mandate ya ile klabu yenyewe kwanza na feedback zake, sijui umeelewa, ile management ya timu, alafu ndio uende kwenye timu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Maana yake kwamba kwanza hapa hapa peke yake wewe unaona hata mwongozo wenyewe kikesi. Kesi watu wanakaa, Eris Engineer yupo Africa Town anaongea na wachezaji na nawapa bashasha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kuna mwanasheria.
Ndio.
Ndio mpira tunaokusudia Watanzania sisi tu hivyo, na sio Yanga tu. Tunakusudia hata kama kutakuwa na wazee wengine wasiojitambua wakaenda kuishutumu Simba Sports, basi wawe wenye miongozo ya aina hii na wawe wenye management ya aina hii.
Ndio. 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 Ndio.
Hamasisha watu waunge mkono.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa Ahmed Ally yule sio mhamasishaji, ni msemaji wa mpira Tanzania.
Sio mhamasishaji. Ndio, ndio. Sio mhamasishaji.
Klabu ya Simba sio mhamasishaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko nje na kiprotocol ya kimpira Tanzania.
Ndio. Ndio. Viko nje ya kiprotokoli ya mpira. Huyo ni mchambuzi Ngenje ambaye ameongea mambo mengi sana. Amezungumza tafsiri ya ubaya ubwela, lakini pia amezungumzia utoto, kwa maana ya haya mambo yanaendelea sasa hivi. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe amesema ni utoto tu unaoendelea, na mambo mengi sana aliyozungumza nadhani umeyaona na umeyasikia wewe mwenyewe. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Nyavuni TV. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Oswa.